Ni katika uwanja huu wa City, katika harakati za kupita maeneo haya kuweza kujua nini haswa kinachoendelea, na bahatika kuona baadhi ya wachezaji wa zamani kwa faida ya vilabu mbalimbali Jamhuri ya Kenya na hata timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Ni mseto wa wachezaji ambao kwa hakika wamekuja kukata wese, kwa maana kupunguza mafuta mwilini na kujiweka fiti kwa ajili ya kuwa sawa. Kumbuka zamani wamezipigia timu mbalimbali ikiwemo timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na naona kocha yuko hapa, nitakuwa natafuta mmoja wao kwa maana yake GEORGE SUNGUTI, tuweze kupata mawili matatu, manake ndiye mhusika mkuu katika harakati za kunogesha mambo na pia vile vile tuweze kujua inakuwaje. Kocha wa timu ya taifa labda pengine Musa Otieno pia vile vile yuko hapa, tunazungumzia kina Karo ambao pia wapo hapa watoto wa kike kwa ajili ya kujaribu kadiri uwezo wao kukata wese, na kwa mbali naona kabla hapo wanakwenda kusali, na baada ya hapo nipate mahojiano na wawili watatu kuweza kujua mipango yao ni ipi. Na unazungumzia Sami Pamzo Omolo, unazungumzia Victor Onyango, na pomzungumzia Victor Onyango, kumbuka zamani akiidakia timu ya Tusker FC pamoja na timu ya taifa Kenya Harambee Stars, na mbali na hapo pia vile vile amekuwa mhusika mkuu katika kunoa vipaji, na unaweza kuona kwamba haikuishia pale, wapo tena katika taratibu za kuendelea na upambanaji, kwa maana kuendelea kuipa sura kamili mchezo wa mpira wa miguu. Namuona Sunguti ambaye kwa hakika atakuwa anakuja kwa ajili ya kusemezana na sisi kidogo na tuweze kujua inakuwaje. Coaches, safi sana, nafurahia kuona sana.
Nashukuru bana.
Yes, naona ni mchana ndio saa 9, lakini mnafanya mazoezi hapa coach.
Sasa hii bana, hii ndio chakula yetu wazee. Hii ndio imetubakia kama legends, na sisi huwa tuna train hapa kutoka saa 8 mpaka saa 9:30, at least tunakumbuka wazee hukumbuka. Yeah, that's why tuko hapa. Tumeanza mwaka, preparation zetu za mwaka, nafikiria mpangilio sio mbaya. Yeah.
Kwa kukumbusha mtazamaji, unajua vijana wa leo labda pengine wanasikia GEORGE SUNGUTI SUNGUTI. Kwa ufupi tuambie umechezea klabu gani hapa nchini Kenya na timu ya taifa mwaka gani hiyo?
Huyu ni gwiji. Huyu mzee amecheza Gor Mahia, amecheza FC Leopard, amecheza Harambee Stars, amecheza Kisumu Breweries, amecheza Uarabuni. So sio mtu wa kusema unabahatisha ati huyu ni nani, ni mtu anajulikana katika hii country. Na huyu mzee yuko kaunti ya Nairobi, mfanyakazi wa katika kaunti ya Nairobi. Na sasa hivi huu ndio organizing secretary wa Ex International. Yeah.
Aha. Na unapozungumzia hapa Nairobi, naangalia Sunguti mwenyewe pia unahusika kunoa vipaji kwa maana wabunge waheshimiwa mzee.
Mimi ni coach wa timu yetu ya taifa ya bunge, na hata sasa hivi tumeanza mazoezi yetu. Last year tulikuwa Southern Sudan December, tulikuwa namba 3, but this time tumeanza kujipanga mapema. Unajua last year kulikuwa mwaka wa election, so kidogo katika preparation yetu haikuwa mzuri, but ukweli tulipata vijana wazuri, tumepata waheshimiwa pia wazuri wale niko sure hii mwaka vile tumeanza mapema hivi tutaperform. Niko sure hiyo kombe tutachukua. Yeah.
Na hawa ma legends ndio umekwenda Uganda, umekwenda Arusha Tanzania, na mipango ni vipi katika harakati za kuleta hawa pamoja? Manake ni jambo ambalo linatia moyo sana.
Sisi wachezaji wale wa kitambo tulikaa tukaamua bwana, hii kukaa tu pia haifai kabisa. Unajua ukikaa bila kufanya mazoezi sio mzuri, na hii mpangilio tulianza last year but one, but sasa unaona tumejaribu kukaa na pia hawa wachezaji wetu wengine wale katika hizo kaunti zingine, Kakamega, Mombasa, Nakuru. So kila county tume make sure kuna wale ma legends wale katika ile county watengeneze timu yao ya wazee. So uliona last time tulikuwa Uganda, tukaenda Tanzania, na hii mwaka pia kuna mpangilio, nafikiria tunataka kwenda South Africa mwezi wa 4 tuna prepare, kuna tournament ile iko South Africa inafaa tuende, but sasa hivi ndio tumeanza mazoezi yetu, na pia ukiangalia tuko katika ground pia tunaenda kwa kila county tukijaribu kufundisha hawa watoto wadogo Hiyo ndio muhimu sana, tuna nurture talent katika kila county. Ukiangalia pia wale wazee wetu wa Western wanafanya same same thing. So pia Mombasa kuna akina Onzika kule Kisii, kila county yani tuko na wazee kule wanafanya preparation, na unaona ni kitu mzuri sana. Tulianza kutrain tukakaa pamoja, hata sasa hivi kuna wenzetu wengi sana ni wagonjwa, na ukiangalia last year tumepata Ruai Family Hospital wametusaidia sana katika wazee wetu wale walikuwa na mainjury, mtu kama Miki Weche, James Nandwa, Sami Omolo, Vitali Sowori wametusaidia sana, na pia kuna wachezaji wetu wengine bado tunataka wale Ruai Family watatusaidia, mtu kama Ondiro sasa hivi ndio tunaangalia, but tumemake hii mwaka, tulisema hii mwaka tukianza lazima tunataka kuenda kufanya usafi pale, kurudisha at least shukran katika hiyo usaidizi wanatusaidia Ruai Family. Tutakuwa huko on Sunday, tunaenda kufanya clean up pale, na pia wagonjwa wale wako pale tuwatafutie matunda kidogo, because tuliko na partnership na wale wazee wetu wa Ruai Family.
Kwa ufupi tu, shule ya upili umesomea wapi?
Mimi nimesoma kule Butere, ya huko ndio Butere Boys ndio tumekuwa. Yeah.
Ambapo pia ni nyumbani. Katika uwanja huu, unapokuwa katika uwanja huu miaka 90, miaka 80, nini kinachokujia akilini?
Boss, naumia sana ukiongea hivyo mambo ya hii uwanja, mi naumia sana. Mimi kama Sunguti naumia sana because hii ndio ilikuwa uwanja wetu wa kama wa taifa, na nikiangalia hivi, mi nafanya kazi hapa, but ukiangalia uwanja the way vile kuko ukweli, nafikiria kumekuwa na election juzi, tukaongea na governor Sakaja, na Sakaja ni wa vitendo. I hope tulimzungumzia kuhusu hii kiwanja ataitengeneza soon, because unaona yenyewe county ina lose a lot of revenue, ina lose a lot of revenue, na hii kiwanja that's why si tuliamua kufanyia mazoezi yetu hapa. Hapa ndio tulikuwa tunacheza. Ukiangalia vigogo wote wote wametokea hapa. Hii Nyayo ni ya juzi, Kasarani ya juzi, but ilikuwa City Stadium. Yeah. So tunaomba sana, naomba sana gavana wetu mpendwa, kumbe akuje tafadhali asaidie tutengeneze hii kiwanja. Yeah.
Asante sana Sunguti mwenyewe legendari huyu. Bila shaka atakuwa tunasemezana na labda pengine Jumapili tutakuwa kuwepo kwa ajili ya kufuatilia kwa kina. Naomba tena nipate